Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali kwa kadiri jinsi Bwana anavyonijalia. Ninaomba kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Na leo namshukuru Mungu sana kwa kunihurumia, kwa kunirehemu, kwa kunifadhili na kuniwezesha kuwepo mahali hapa kushare neno la Mungu na wewe. Na tunaendelea na series yetu ya Mjue Sana Mungu. Wiki iliyopita tuliangalia sifa mojawapo ya Mungu ambayo ni uaminifu. Na leo tunaendelea na sehemu nyingine, ni sehemu yetu ya 5 katika series ya Mjue Sana Mungu, kipengele chetu cha sifa za Mungu. Na leo tunaenda kuangalia sifa nyingine ambayo mimi na wewe kama tunataka kumjua Mungu lazima tujue kwamba Mungu ni wa huruma, na rehema na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tutaenda kukiangalia hiki kipengele, naomba ukae mpaka mwisho na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi karibu sana katika sehemu yetu ya 5, na kama nilivyokwisha kuelezea katika utangulizi ya kwamba leo tunaendelea na series hii ya Mjue Sana Mungu ili tuweze kupata amani na mema yapate kutujilia. Na kipengele chetu ni sifa za Mungu. Na leo sifa ambayo tunaenda kuiangalia ni rehema, neema na huruma. Sorry, ni rehema, huruma na fadhili za Mungu. Hivi vitu vitatu huwezi kuvitofautisha, na mara nyingine hata neema huwezi kuitofautisha, lakini kwa sababu neema ni kitu ambacho ni kikubwa sana, nitaenda kukifanya wakati mwingine. Sasa hivi naomba tuzingatie tu hizi sifa ambazo ni rehema, huruma na fadhili za Mungu. Kama tunavyojua, mstari tunaosimamia katika series hii ni Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio maombi yangu kwetu mimi na wewe tuweze kumjua huyu Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo, nini maana ya rehema za Mungu? Rehema za Mungu ndio maana nimesema hazitofautiani, yani hatuwezi kutoa upendo humo ndani, hatuwezi kutoa huruma kwenye rehema. Ni huruma au upendo wa kipekee na msamaha. Naona yani hata msamaha huwezi ukautoa kwenye rehema. Unaotuonyesha Mungu anaotuonyesha hata mahali tusipostahili kwa sababu ya wema wake na moyo wake wa kutuokoa. Yaani kiurahisi ni kusema hivi, Mungu anatuonea huruma badala ya kutupa adhabu tuliyostahili kwa dhambi zetu, anatusamehe. Kwa hiyo mahali popote unapoona rehema pana msamaha. Mahali palipo na rehema pana huruma na kuna fadhili. Kwa hiyo mfano mmoja ni utoe ni kwamba sisi tulipokosa, au mimi na wewe tulipokosa, neno la Mungu linatuambia kwamba sisi tulihesabiwa dhambi, na hiyo dhambi inastahili kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo mimi na wewe tulikuwa wafu kabisa, tumekufa. Na ukimwona mtu yote ambaye yuko dhambini, kiroho ni amekufa. Sasa Mungu akatuhurumia. Ndio maana ule mstari unasema katika Maombolezo 3 ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Tungekuwa tumeangamia na hizo dhambi zetu. Na kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Kwa hiyo hizi huruma za Bwana akatuhurumia, akasema hawa hawataangamia. Hiyo ni nini hiyo? Ni huruma. Sasa akatuonyesha rehema badala ya kuhukumu tufe, akahukumu tuishi tukimwamini Yesu. Kwa hapo rehema zinahusika. Umeona huruma zimeanza kwanza, rehema zikahusika kubadilisha ile hukumu, badala ya kifo ikawa nini? Ikawa uzima. Sasa huyu binti Sayuni atapokeaje uzima? Damu ya Yesu. Akatufadhili. Unajua mfadhili lazima atoe chake, akatoa zile fadhili zake, sasa ndio zikalipia lile deni. Maanake kwenye nani dhambi yote lazima ilipiwe. Deni lake ilikuwa damu, akaitoa yeye damu yake yeye mwenyewe, sio damu yangu. Kwa hiyo akanifadhili.
Kwa hiyo hiyo ndo sifa kubwa ya Mungu. Na ndio maana unaweza kukuta hata mahakamani mtu anapoachiliwa, kuna watu wanaoachiliwa kwa mercy, wanaitaga mercy Kiingereza, Kiswahili ndo rehema, rehema za jaji au rais ndo anafanyaga wakati wa Disemba 9 ile anaachia watu kwa rehema. Sio kwamba wakustahili ile adhabu yao ya kufungwa miaka 30 au hakustahili kufa, alistahili, lakini zile huruma, rehema na fadhili ndizo zinafanya yule mtu atolewe jela au atolewe katika kifungo cha kifo. Sasa Mungu sasa rehema zake na huruma zake zikoje na hizi fadhili zake? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Umeona, hiyo ni sifa ambayo mwanadamu hana. Iko katika Zaburi 103 mstari wa 8. Mwanadamu hana hii sifa ya kujaa huruma na neema, alafu haoni hasira upesi, alafu awe mwingi wa fadhili. Kuna kitu kitapungua. Anaweza akakuhurumia asiweze kukurehemu, anaweza akakurehemu asiweze kukufadhili. Whatever it is, sisi za kwetu sio nyingi na ndio maana saa nyingine tunawahukumu watu kwa sababu hatuna huruma wala rehema wala fadhili, tunashindwa katika hivyo, lakini Mungu wetu hashindwi. Naona, kwa hiyo hapo ni kitu cha muhimu. Sasa vile vile hizi rehema, huruma zake na fadhili zake ni za milele, sio za jana tu, sio za leo tu, sio za tunaowasoma kwenye Biblia, hata mimi na wewe. Huruma na rehema za Mungu ni za milele. Zaburi 136 ni zaburi nzuri sana ya kwenda kuzisoma kuhusu rehema na huruma na fadhili za Mungu. Inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukiendelea kusoma hapo tu anaendelea hivyo, maana fadhili zake ni za milele, maana fadhili zake ni za milele. Kwa Kiingereza anasema his mercies endureth forever, his mercies endureth forever. Kingine ni kwamba hizi huruma, rehema na fadhili za Mungu ndio zinaonyesha sovereignty ya Mungu. Yaani Mungu yeye ndio anaamua azionyeshe au azionyeshe. Yeye ndio mwenye discretion. Tunajua hata majaji wana discretion. Yaani anaweza aka overrule. Overrule ni kwamba pana hukumu ambayo imetolewa au hukumu inayostahili, yeye ndio mahakama kuu ana overrule. Warumi 9 inasema, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimrehemuye. So unajua sisi tunaye mshtaki, mshtaki wetu anaenda, yule kafanya hivi, anastahili kufa, yule amefanya hivi, anastahili kulaaniwa, yule kafanya hivi. Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na huruma na fadhili, anasema I'm overruling. Sio kwamba ukustahili, ulistahili kweli, na shetani sio kwamba amekosea. Unajua shetani anasoma neno la Mungu na anajua mistari kuliko mimi na wewe, lakini God has the final say. Unaona? Kwa hiyo Mungu anamrehemu yule anayetaka, ni discretion yake. Kingine ambacho tunatakiwa tujue sasa, tumeshajua Mungu ni wa rehema, ni wa huruma, ni wa fadhili zake ni za milele. Zinanisaidia mimi na wewe kitu gani katika kumjua huyu Mungu? Inanisaidia nini? Inatusaidia kujua ya kwamba ni rehema na huruma zake na fadhili zake ndizo zinazotuletea msamaha wa dhambi. Zaburi 103 mstari wa 11 mpaka wa 14 anasema, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa mchao. Sasa wewe unaweza ukaniambia unajua mbingu ziko wapi? Ukiangalia hivi ndio mwisho wako, utapanda ndege, utapanda mpaka juu, unaona mbingu, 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 mbingu. Sasa ndio anasema hizo ndio rehema za Mungu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, nani alishawahi kufika mwisho wa mashariki? Ni nani aliwahi kufika mwisho wa magharibi? Sasa Mungu ameziweka dhambi zetu mbali na sisi, sawa na mashariki ilivyo mbali na magharibi. Anasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anawahurumia wamchao, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka kuwa sisi tu mavumbi. Umeona, ndio maana nimesema huruma na rehema na fadhili hatuwezi kuzitenganisha. Kwa hiyo kwa ajili ya hizi rehema, huruma na fadhili zake tunapata msamaha, kwa sababu Mungu kwa hii Hii character alionayo au hizi sifa alizonazo ndio inamwezesha yeye kuweza kuziweka dhambi zetu mbali nasi kabisa, na sisi tuweze kumsogelea yeye zaidi. Kwa Mungu asingekuwa wa rehema na huruma na fadhili, tusingesamehewa, kwa sababu wote tunastahili sifa, tunastahili kifo. Kingine ambacho kitatusaidia sisi katika kufahamu hii ni kwamba hizi rehema, huruma na fadhili za Mungu zinatuwezesha sisi kupata nafasi mpya. Umeona? Tunapata nafasi mpya. Ya kale yanakuwa yamepita. Waraka wa kwanza wa Korintho 5 unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe mpya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na yeye kwa Kristo, na alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Umeona huu upatanisho sasa ni nafasi mpya. Ukishapatana na mtu, si ndio tunaanza upya, tunasahau yaliyopita. Ndio sasa kwa sababu ya hizi rehema na huruma. Na hii ndio ile ya kusema kwamba sio kwa ajili yangu mimi nimeokolewa, bali kwa ajili ya rehema na huruma na fadhili za Mungu. Sio kwa ajili yangu mimi nimeponywa, bali ni kwa sababu Mungu ni wa rehema, huruma na fadhili. Amenirehemu, akanihurumia, akanifadhili kwa kunipa uponyaji, na leo namtukuza Mungu. Kingine, sifa kubwa ya rehema na huruma za Mungu ni kwamba hizi rehema, huruma na fadhili za Mungu zinatuonyesha jinsi upendo wa Mungu unavyoshinda hukumu. Yaani hapa pana hukumu ya mauti na hapa pana rehema na huruma, tuseme ziko hivi kwenye mizani, sio? Rehema za Mungu ziko hivi, ziko juu sana kuliko hii hukumu. Yaani rehema zinapanda, hukumu zinashuka, na ndio maana tunaweza kusamehewa. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hii inasababisha mara nyingine watu wakamuona Mungu kwenye English inasema kama vile mnamuona Mungu kwamba sijui nisemeje, unaweza kama kuna dharau fulani hivi mnamuona Mungu slack. Kwenye English inasema we see God like a slack. It's not slack. Ni kwamba anatuvumilia kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na huruma. Lakini ni kwa sababu gani? Ili anataka kila mtu aifikirie hii toba. Kwa hiyo kwa leo hatuna mifano kwenye Biblia kusema kwamba tutamwangalia fulani alirehemiwa. Wengi tunaweza tukawaona walifanya makosa kwenye Biblia wakapata rehema, wakapata neema, wakahurumiwa. Lakini leo nataka tu turudi kwetu sisi sote, mimi na wewe. Mungu ametuhurumia, ndio maana hatujaangamia. Ni kwa huruma za Mungu hatujaangamia, ni kwa rehema zake ametusamehe dhambi zetu, ni kwa fadhili zake ametufadhili tupo mahali hapa. Kwa hiyo cha muhimu ambacho mimi nataka mimi na wewe tukifahamu ni kwamba tumjue sana huyu Mungu, tumsifu huyu Mungu, tumtukuze huyu Mungu na tuzipokee hizi rehema na fadhili zake na huruma zake kwa mikono miwili, na tujue kwamba kusudi lake mimi na wewe tusipotee, bali tuufikie uzima wa milele. Basi kwa kumalizia, ninaomba nikualike kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumeangalia jinsi ambavyo Mungu anatupenda, ametuhurumia, ndio maana hatujaangamia. Anatufadhili, fadhili zake ni nyingi, huruma zake ni nyingi, na hataki mtu yoyote apotee. Sana sana wewe unayeniangalia, ninakualika mpe Bwana Yesu maisha yako ili kwamba uweze kuupokea uzima wa milele. Basi naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana.